Tuseme tu labda mke mkubwa wa kwake Isiaka Mtoro Sabra ameamua kukubali yaishe na maisha mengine yaweze kuendelea. Tunasema hivi kwa sababu jana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushtua watu wengi sana baada ya vita ndefu ambayo imekuwepo kati yake yeye na Queen Darlin kurushiana maneno ya hapa na pale, lakini mwisho wa siku ameonekana kusalimu amri na kuamua kumposti Queen Darlin na mume wake yeye ambaye ni Isiaka Mtoro kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu pia akaonesha kabisa kwamba hana kinyongo na amekubali lolote lile na liwe. Aliweza kuposti picha ya kwanza ambayo ni picha ya siku ya ndoa ya kwake yeye Queen Darlin na mumewe Isiaka Mtoro, alafu pia akaambatanisha na caption ya neno L ambayo ni kama tuseme love, lakini pia akaweka chupa ya champagne kwamba champagne kwa hayo mapenzi. Lakini pia baada ya muda kidogo, masaa kama kadhaa kupita, akaweza pia kuongeza posti nyingine ambayo alimtakia mumewe Isiaka Mtoro happy birthday, pia kwa maneno mengi na ambayo wengi yamewatia uchungu sana, lakini pia wapo ambao wamembeza wakisema anatafuta kiki, lakini maneno yenyewe ambayo aliyaposti aliambatanisha na picha pia ambayo yupo Queen Darlin na mumewe Isiaka Mtoro, ambayo pia ni moja ya picha ambazo zilipigwa kwenye moja ya eventi za Wasafi. Lakini hapa aliambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema happy birthday mume wangu, mume wake Mwanahawa, happy birthday baba Kijacho, happy long achieve life, akamtagi Isiaka. Mwenyezi Mungu azidi kukuweka katika misingi iliyo bora. Mwenyezi Mungu akupe kila hitaji la moyo wako, kila lenye kukupa furaha we fanya tu, usijali watu wanaumia vipi, ili mradi linakupa furaha, we fanya tu, ndo neno kubwa nilokuwa nakuambia kila siku. Happy birthday baba Kijacho wetu. Akaweka emoji nyingi sana za malove love, alafu kia akamalizia kwa kusema mwenye kumjua mke wake kipenzi amtagi tafadhali. Maneno mengi sana yameibuka kwenye mitandao ya kijamii baada ya hiki ambacho amekiandika Sabra, wengi wakidai kwamba anaumia sana ila ameshindwa kujizuia na kuamua kuweka wazi kwamba mumewe huyo Isiaka Mtoro anampenda zaidi Queen Darlin kuliko yeye, na maybe kwa sababu Queen Darlin anatarajia kumpatia mtoto, kitu ambayo wengi wanasema alikuwa akitamani kuipata kwa muda mrefu sana, na kilichopelekea yeye kuoa mke wa pili ni kwa sababu ya kutaka mtoto, lakini mwisho wa siku ameishia kumuumiza mkewe ambaye mara kadhaa ameonekana kuwa kwenye vita kubwa sana na Queen Darlin, wakirushiana maneno ya hapa na pale kwa sababu tu ya ile kutokukubaliana. Vingi sana vimeibuka baada ya yeye kusema hicho alichokisema kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baadhi ya watu wameendelea kumtagi Queen Darlin afike pale na kuona hicho ambacho amekiposti mke mwenzie, lakini pia mumewe Isiaka Mtoro amepita pale kwenye comment section na kumshukuru mkewe kwa vile ameweza kumuisha happy birthday, japokuwa ametumia picha ya kwake yeye Isiaka Mtoro na mke mwenzie, kitu ambayo imeendelea kutengeneza headline sana tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini wengi wameonekana kutokupendezwa na kile ambacho amekifanya Sabra, na wengi wanadai anatafuta kiki ama attention kupitia kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Pia wapo ambao wameendelea kudai anafanya hivyo kwa sababu ana maumivu makubwa sana na anaona tayari Queen Darlin kamzidi kete za kutosha tu. Kwanza ana ujauzito, pili mumewe anakaa kule mara nyingi kuliko kwake, so ameona aweke wazi hilo na yote yaishe. Mdau, wewe una maoni gani kuhusiana na posti ya mke mkubwa wa kwake Isiaka Mtoro ambaye ni Sabra, na unahisi kwa nini ameamua kutumia picha ya Queen Darlin na mumewe na kutoa maneno ya uchungu kiasi hiki? Komenti yako ni muhimu sana, naomba udrop hapo chini, alafu mimi kama kawaida yangu nitapitia niweze kujua mtizamo wako kuhusiana na hiki kitu. Lakini pia usisahau kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update zozote mpya
pia zitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.